Katika usingizi wako unakuta kwa namna ya ajabu unaota ndoto, unaona unapigwa makofi, unaona mtu anakupiga kofi, aidha ni mwanamke au mwanaume katika usingizi wako, na unaamka uelewi kwamba hii ndoto imebeba ujumbe gani katika maisha yangu, kwa sababu kila ndoto ambayo unaiota imebeba uhalisia mkubwa sana, au tunasema ndoto hiyo inakuwa imebeba maana kubwa sana katika maisha yako, na ni muhimu sana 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 ukaweza kuishughulikia kama vile ambavyo umeota. Sasa ukiota ndoto ukiona unapigwa makofi au unapigwa kofi katika usingizi wako, hiyo tunasema kwamba hiyo ni ishara ya kupokea adhabu kwa kosa ulilolifanya kutoka kwa Mungu. Unapokuwa unaota ndoto unaona mtu anakupiga kofi, sasa ishara ya namna hiyo utajueje kwamba Mungu amekasirika, au utajueje kwamba Mungu amechukia kwa yale matendo au lile kosa ambalo umelifanya? Ni pale ambapo utaona unapigwa kofi pengine na mchungaji, unapigwa kofi pengine na mtumishi yoyote, ukaota ukaona anakupiga kofi. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni ishara kwamba Mungu anakuonyesha ya kwamba kuna makosa au kuna maovu ambayo umeyatenda ambayo Mungu hajapendezewa nayo au hajafurahishwa nayo. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Ezekieli 21 na mstari wake wa 17, maandiko yanasema, Ezekieli 21 na mstari wake wa 17, maandiko matakatifu yanasema, mimi nami nitapiga makofi, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu, mimi Bwana nimenena neno hili. Tarudia, mimi nami nitapiga makofi, mimi nami nitashibisha ghadhabu yangu, mimi Bwana nimenena neno hili. Kwa hiyo katika ndoto ukaota ukaona unapigwa makofi, hiyo ni ishara kwamba Mungu anakuonyesha ya kwamba kuna makosa ambayo umemkosa Bwana, kuna maovu ambayo umemkosea Mungu, anakuadhibu na unahitaji urudi kwa toba, unahitaji urudi kwa kuomba msamaha, unahitaji urudi kwa kuomba rehema mbele za Mungu wako. Lakini pia ndoto hiyo inaweza ikawa imebeba maana nyingine pia. Tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unapigwa makofi, tunasema ni kwamba kuna adhabu ya Mungu iliyoamriwa ije juu yako na iweze kukupata kama vile ambavyo imeamriwa. Sasa ndoto hizi kwa asilimia kubwa za kuota unapigwa makofi, asilimia kubwa hiyo ni sauti ya Mungu mwenyewe inakuonyesha kwamba anakuadhibu kwa sababu ya yale makosa ambayo umemkosea, au anakuadhibu kwa sababu ya yale maovu ambayo umeyatenda katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana katika ndoto yako pale ambapo unaona au unaota, unaona unapigwa makofi, ukarudi kwa haraka sana mbele za Bwana katika maombi. Na ndio maana tunasema katika kile kitabu cha Ezekieli 21 na mstari wake wa 17, maandiko yanasema, mimi nami nitapiga makofi, mimi ndimi Bwana nitashibisha ghadhabu yangu. Sasa hilo ni neno la Mungu mwenyewe, anaongelea kwa habari ya kumwadhibu mtu kwa njia ya makofi. Kwa hiyo kupigwa kofi ni ishara ya ghadhabu ya Mungu katika maisha yako. Kupigwa kofi ni ishara ya kwamba Mungu amekasirika kwa kile ambacho unakifanya. Ni ishara ya kwamba Mungu amechukia kwa kile ambacho umekitenda au unakitenda. Sasa ishara nyingine ya ndoto inayohusu kupigwa kofi kinabii, hiyo ni ishara tunasema kwamba ni ishara ya kunyimwa ujira wako kwa bosi wako uliyemotea hiyo ndoto. Ni sawasawa na kwamba kuna kitu umekifanya ambacho sio kizuri na bosi wako anakuapia ndani ya moyo wako kwamba kuna ujira wako hatakupa. Kwa hiyo katika ndoto ukaota ukaona bosi wako au yule ambaye amekuajiri ukaona anakupiga kofi au anakupiga makofi, hiyo ni ishara kwamba tunasema Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba bosi huyo unayemtumikia au bosi huyo ambaye amekuajiri, ndani yake kuna viapo ameviapa vinavyohusu wewe katika ujira wako, kwamba usiweze kupata ule ujira ambao bosi wako alikuwa amekupangia. Na utashangaa mwisho wa mwezi unafika au ule muda wa kupokea mshahara wako unafika, utaanza kuona excuse nyingi sana zinaanza kutokea pale. Utaanza kuona mambo mengi, maneno mengi yakaanza kutokea pale, lakini kumbe ulimwengu wa roho ni pale ambapo uliota ndoto, uliona bosi wako anakupiga kofi au anakupiga makofi. Hasa kwa mujibu wa kile kitabu cha Hesabu 21 na mstari wake wa 10, maandiko matakatifu yanasema hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi. Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo ukaona unapigwa makofi, hiyo ni roho tunasema ya bosi wako kukuadhibu au kukunyima ujira wako kwa vile ambavyo umeota ndoto hiyo. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaota unapigwa makofi ni ishara ya kwamba ujue unajulishwa kuwa kuna adhabu inayotakiwa au iliyolenga kukudhalilisha mbele za watu. Ni adhabu ambayo inakufuatilia, lakini pia unajulishwa kwamba kuna roho ya aibu inaweza ikakupata mbele za watu kwa mujibu wa hiyo ndoto ambayo unakuwa umeiota. Sasa hiyo ni roho ya kudhalilishwa mbele ya hadhara, mbele ya watu. Utaanza kuona unadhalilika au unadhalilishwa kwa mujibu wa kile kitabu cha Marko 14 na mstari wake wa 65, maandiko anasema wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde. So, tunapoongelea makonde tunaongelea makofi, na kumwambia tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi. Sasa ishara za namna hiyo za kuona unapigwa makonde, unapigwa makofi, hiyo ni ishara ya kudhalilishwa pia mbele ya hadhara. Sasa ndoto ya namna hiyo pale ambapo unakuwa unaiota, usione hii ni ndoto tu nimeiota au haya ni maono tu nimeyaona, lakini ulimwengu wa roho ni ujumbe unapewa wa Mungu mwenyewe kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa vinakufuatilia na unahitaji usimame kwa haraka sana katika maombi ya toba na rehema ili uweze kurudi mbele za Roho Mtakatifu naye aweze kuleta neema yake ya wokovu katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mungu akubariki. Niliyekuwa nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Shalom, shalom, Maranatha. Asante sana.